Plus TV na BoiPlus Media, sisi tunasema updates guarantee. Tunaendelea kukupa taarifa mbalimbali kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa BoiPlus Media Instagram, lakini BoiPlus TV kwa upande wa YouTube channel. Leo tuko na mchezaji wa zamani, amechezea vilabu vingi, lakini vikubwa alivyowahi kuvichezea ni pamoja na Simba Sport. Pia ameweza kucheza katika timu ya taifa, lakini tunaenda kupiga naye story kuhusiana na hii michuano ya kimataifa ambapo vilabu vyetu vipo. Klabu yake ya Simba ipo katika Champions League na mara ya kwanza walicheza mchezo wa kwanza dhidi ya Primeiro de Agosto kutoka Angola, wakashinda goli 3-1. Wanaelekea katika mchezo wa pili. Yeye alikuwa mchezaji wa zamani, anakumbuka kitu gani katika michuano hii ya Champions League? Shikamoo.
Marhaba.
Mzima?
Namshukuru Mungu mzima. Namshukuru Mungu kwa kweli. Mzima kabisa. Wow.
Ile AKA yako umeniambia inaitwaje?
Mimi nilikuwa naitwa Dua Saidi bana.
Au una AKA umeniambia?
Walikuwa wanapenda kutumia tu jina la Mandingo, lakini sio kwenye soka. Katika kazi zangu nyingine za nje ya soka.
Kazi gani nje ya soka unafanya?
Walikuwa wanapenda kutumia jina la Striker Mandingo. Basi ndio hivyo.
Striker Mandingo. Alikuwa striker wa wapi? Mimi nilikuwa mdogo sijui kitu yani.
Enzi hizo mimi nimeanzia Small Simba, nikatoka nikaja Simba, nikacheza Mtibwa, nikacheza Manyema, nikacheza Twiga. Vilabu vyote nimechezea, pia nikacheza na nje. Baadaye nikarudi nyumbani na sasa hivi nimeachana na soka, lakini hatupo mbali sana na soka. Tumesomea baadhi ya kozi za kufundisha, kwa hiyo bado tuko mle mle katika njia za soka.
Yaani katika maisha ya kawaida watu hawawezi kukupa AKA bila kuwa umeonyesha kitu. Hiyo AKA ya Mandingo najua ina kitu, sema tu hutaki kutuambia.
Mimi naweza kusema AKA hiyo ya Mandingo ilikuja kutokana na mimi mwenyewe nilikuwa na biashara za kuhusu maji, kulikuwa na gari zangu ambazo zilikuwa zimeandikwa nyuma yani Striker Mandingo. Kwa hiyo baadhi ya watu wengi wanajua kwa hivyo. Sasa wengine ambao walikuwa wako kwenye fani ya mchezo wanajua tu ni masuala ambayo yamekuja na magari, lakini sasa ukiulizia lile neno striker linakuja katika masuala ya soka. Kwa hiyo ndio hivyo.
Sasa hivi klabu yako ya Simba ipo katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Mwaka jana pia walikuwepo lakini wakatolewa kwenye hatua ya awali. Mwaka huu pia wapo, wameanza vizuri na wamefunga goli 3 dhidi ya Primeiro de Agosto. Wakati wewe unacheza kimataifa ukiwa na Simba Sport, kitu gani unakikumbuka
Kitu nachokikumbuka wakati mimi nacheza nikiwa Simba, nakumbuka mashindano sio haya, ilikuwa ni kombe la wawakilishi. Simba kama Simba waliwahi kufika mpaka fainali ambayo ilichezwa hapo shamba la bibi kipindi hicho, lakini bahati mbaya ile mechi Simba wakapoteza. Tulikuwa tumekwenda Ivory Coast kule tukapata draw. Baada ya kutoka kule tukaja hapa kwa mategemeo ya wengi kuwa kwa mara ya kwanza Tanzania itapata kutangaza kuwa imechukua kombe katika mashindano ya Afrika, lakini bahati mbaya kombe liliota mbawa katika uwanja wa Taifa. Kuna mchezaji mmoja alikuwa akiitwa Boli Zozo, aliweza kufunga magoli na kupoteza furaha zote ambazo Watanzania walitegemea kama watashinda kombe hilo
kupitia Simba Sport?
kupitia Simba Sports. Na ndio maana umeona Simba mpaka leo wanaweza kushiriki vizuri kwenye mashindano hayo, wana uzoefu wa mashindano makubwa kama haya. Kwa hiyo siku zinavyokwenda, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ipo siku utasikia Simba inatawazwa kuwa bingwa wa Afrika katika mashindano haya ya nje.
Kipindi unacheza kulikuwa kuna wachezaji kutoka nje ya Tanzania?
Kulikuwepo, lakini wachezaji ni wachache sana. Kulikuwa na wachezaji zaidi ya wawili tu, tunaweza kusema wawili, lakini wawili wale nao walikuwa wakipishana kwa muda.
Unawakumbuka majina?
Naweza kukumbuka kulikuwa na mmoja anaitwa Masudi Juma, kuna mwingine alikuwa anaitwa Feruzi Telu, lakini baada ya kuondoka Feruzi Telu na huyo Makumbi Juma, kuna mwingine alikuja akiwa anaitwa William Fenibura, alikuwa ni Mliberia. Pia tulicheza naye, na kuna mwingine alikuwa anaitwa Madua kutoka Burundi, lakini kwa kipindi tofauti tofauti na sasa hivi wachezaji 12 wako katika klabu kimoja yani.
Tofauti ya wachezaji wa sasa hivi wa kigeni wakija wanaonekana kupewa thamani kubwa kuliko wachezaji wa nje. Kipindi cha nyuma ilikuwaje? Au nyie wachezaji wa ndani mlikuwa mkipambana nao? Yaani wewe huwezi kukaa benchi afu yeye akaanza, lazima upambane wewe uanze yeye akae benchi.
Hilo swali lako si baya sana, naona ni zuri, lakini hilo lote linajijibu lenyewe kutokana na mimi naweza kusema vijana wetu wa sasa hivi au wachezaji wetu Wao ndo wanaweza wakatupa jibu sahihi kama leo timu inaweza kusajili wachezaji 12 alafu uwanjani wakawa zaidi ya watu 9 ambao wanaanza, labda ukakuta wazao wanacheza wawili au watatu. Kwa hiyo swali kama hilo inabidi wao ndo watujibu. Ni nini kinakuwa kinafanya hivyo? Mimi naweza kusema tu kwa kuwasaidia ni wao wenyewe ndo wenye maamuzi ya kusema bwana, sasa sisi tunataka kama wazawa tuwe 7 au tuwe 8. Pamoja na kusaini wachezaji 12 wa kigeni, lakini uwezo wetu tuliokuwa nao huwezi kuniweka nje. Mimi naweza kuisemea Simba, siwezi kusema klabu nyingine kwa sababu niko mbali nao. Simba niko karibu, kidogo naweza kuwa nasema ninauelewa na ninaielewa. Leo huwezi ukasema mtu kama Manula utamweka nje au utatafuta kipa kutoka nje ambaye aje kumweka benchi Manula kwa goalkeeper. Nikija kwa upande wa pembeni vile vile mtu kama Shabalala, kuna mtu kama Kapombe. Mimi mpaka sasa hivi nasema hamna namba 2 kama Kapombe. Umeona? Kwa hiyo wale tayari wamejidhihirishia kama wana uwezo fulani ambao hata wewe ukimleta mchezaji wa nje inabidi afanye kazi. Leo mtizame Mzamiru anavyocheza pale katikati. Anapambana, lakini kama angecheza ile ize ize angekaa benchi, nafasi ile ikachukuliwa na mtu wa nje. Lakini siku zote wao ndo watakaoamua bwana wa nje wacheze au wasicheze.
Umezungumzia katika nafasi mbalimbali na sasa hivi tunamuona Shomari Kapombe akiwa kwenye matatizo, changamoto kidogo za kiafya, lakini nafasi yake dogo Israel Patrick Mwenda amekuwa akikava ile nafasi yake. Tathmini yako wewe, unamuonaje Israel Patrick Mwenda? Unaona kwa miaka ya baadaye anaweza kuchukua nafasi ya Kapombe?
Naweza kusema anaelekea, lakini kufika ile 100% ya Kapombe bado. Na kama atataka kufika hivyo, kwanza yeye kama yeye namshauri ajitoe, amfuate Kapombe, amuulize bwana, unafanyaje, inakuwaje? Siku zote anayesoma achoke kusoma. Umeona? Kwa hiyo Israel Mwenda si mbaya, anakuja vizuri, sema ana vitu vidogo vidogo ambavyo anataka aelekezwe tu, lakini kama akishaelekezwa vile vitu na vikimkaa kichwani atakuja kule kule kwa Kapombe, lakini hatomfikia. Atakuwa amepishana naye sehemu ndogo sana.
Kwa Kapombe kwako bado, yani bado hujaona
Kwa Kapombe kwangu mimi bado kwa kipindi hiki,
hata kwa mchezaji nje ya Simba
hata kwa mchezaji nje ya Simba mimi nasema Kapombe bado. Tunamwona yule Juma si wa Yanga, Juma Shabani anacheza, lakini bado hajamfikia Kapombe.
Juma Shabani. Simba Sports sasa hivi wanaelekea kwenye mechi siku ya Jumapili, watacheza na Premier de Agosto wakiwa na historia ya kushinda ugenini, lakini pia kwenye msimu uliopita walishinda ugenini wakaja kutolewa hapa nyumbani, na leo hii kesho kutwa Jumapili wanaenda wameshinda ugenini na mechi wanakuja kumalizia hapa nyumbani. Kitu gani unacho cha kuwaeleza wachezaji wa Simba kuelekea mchezo ule unaofuatia ukilinganisha na historia ya msimu uliopita?
Kikubwa cha kuwaeleza kwanza, mimi naweza nikasema mechi ya Angola imepita. Wachezaji kama wachezaji wasiweke kabisa kichwani ya kusema bwana sisi tumeshinda. Yale matokeo ni ya kule, waangalie matokeo ya hapa. Yaani wasibweteke kabisa, mpira hauna mwenyewe, mpira ni dakika 90. Kama wao waliweza kushinda 3 na wenyewe wale nao wana uwezo wa kufanya kitu hicho. Kwa hiyo waingie uwanjani waseme sisi sasa tunaenda kupambana kutafuta ushindi ambao ni mwingine. Yaani ile mechi ya kule imeisha na wasahau. Wafikirie hii mechi hii. Wasiingie uwanjani kwa kusema sisi tunaongoza si goli 3, mpira hauna hivyo. Mpira ni dakika 90. Matokeo yote ya mpira yanaweza kutokea wakati wote. Kwa hiyo wasije, na wenyewe waliona mwaka jana ilikuwa vipi. Wamemfunga mtu 2, wamekuja kupigwa hapa 3. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa tu.
Wakati unacheza ilishawahi kutokea situation kama hii, mnashinda ugenini alafu mnakuja kupoteza nyumbani, hasa kwenye michuano hii mikubwa?
Bahati sisi tulikuwa tukishinda hapa huwa tulikuwa tunashinda bao nyingi, na sababu hata huko walikuwa wafunga hawa, sisi tulicheza na timu moja ilikuwa inaitwa Atletico ya Angola. Nipo hapa, basi nzuri tuliwafunga sisi hapa magoli 3, wakaenda kutupiga sie 2 na wakatukosa kosa. Kwa hiyo katika mashindano kama haya unapopata kufunga idadi nyingi ya magoli, basi unajiwekea nafasi nzuri ya kuingia raundi nyingine.
Unaiona wapi klabu yako ya Simba kwenye michuano hii ya kimataifa?
Naiona iko vizuri sana na ninaipongeza na ninawapa na waombea kwa Mungu waongeze bidii wafike hatua nyingine, kwa sababu Simba ndio kioo cha Tanzania. Simba ikishinda ikiingia hatua hii na kuingia hatua nyingine, tunarudisha tena kuwakilisha timu 4. Siwezi kusema tunawabeba. Ukisema unawabeba utatumia lugha ambayo sio nzuri.
Sisi tunakwenda kuwakilisha wenzetu ambao labda hawawezi kufika kwenye nafasi zile. Kwa hiyo Simba inapofika nafasi zile, Tanzania inapata nafasi ya kuwakilisha timu nne. Na wale wanaowakilisha sasa hivi wanatakiwa wakija kwenye mashindano kama haya wajiandae. Sio wajiandae kwa ligi, wajiandae kwa mashindano ya kimataifa.
Tunaiona Young Africans na wao wanaenda kucheza mchezo wa marejeano away. Hapa nyumbani walipata sare ya goli 1-1. Ulitazama mchezo, kitu gani ambacho unawashauri wachezaji wa Young Africans kuelekea mchezo wa marejeano akiwa na sare na kule wanatakiwa kushinda ili kufika kwenye hatua inayofuata?
Yanga kama Yanga, kwa sababu na mimi nimepita kwenye fani ya mchezo, kikubwa nilichokuwa kiona katika mechi ya Yanga, wawatizame wale watu wanacheza sana counter attack. Kwa maana hiyo Yanga wasijisahau, hata kama wanataka kule kwenda kushinda, wakawa wanapandisha timu yote. Wale ni wazuri kwa kupiga mipira mirefu na wana watu ambao wanakimbia. Na kuna mistake kidogo kwenye beki beki ya Yanga pale. Kwa hiyo hicho ndio kikubwa wakitizame, wale wanatumia sana mipira mirefu na kuna watu ambao wana uwezo wa kutokea pembeni ni wazuri. Lakini naweza kusema vile vile Yanga kama Yanga, siwezi kusema mechi imeisha au kuwavunja nguvu Yanga. Yanga kwanza wana nafasi nzuri. Mimi naweza kusema kwa kimchezo Yanga ndio ina nafasi nzuri kuliko wale. Kwa sababu Yanga wanakwenda kucheza kule bila tension yoyote. Wale jamaa wana tension ya kusema lazima tushinde. Umeona? Kwa hiyo Yanga wenyewe wanaweza kusema bana tunaenda kule kama vile wamenyongea, lakini kwenye kimchezo Yanga ndo ana nafasi kuliko ya wale
Mchezaji gani ambao tangu umestaafu wewe soka ukiwa na Simba Sport, tangu ule mwaka umestaafu mpaka sasa hivi unaona ndio mchezaji wako bora kwa Simba?
ambaye anacheza kwa sasa hivi.
Anaweza akawepo kwenye kikosi au hayupo kwenye kikosi, lakini tangu ulivyo staafu soka mpaka sasa hivi.
Mimi kwa sasa hivi hakuna mchezaji zaidi ya Chama. Mi Chama ndo ananikosha jinsi ya uchezaji wake, lakini kwa namba ya Chama. Lakini ukija kwa sehemu nyingine naweza nikusema Aishi Manula nyuma, Shomari Kapombe, ni watu ambao yani kwangu mimi na huyu mchezaji mwingine alokuja sasa hivi Okla, si Okla. Vile vile yani ni mchezaji ambaye anaweza kuamua na sasa nataka kubadilisha matokeo. Na ukitizama ile combination ya field pale katikati, kuna kitu kimoja tu kimefanyika, lakini basi siwezi kukisema. Anaitwa Chris Mugalu. Sasa yule Mugalu kama angekuwa yupo Simba sasa hivi ndio ungemjua Mugalu nani, na huyu Phil ambaye unamuona sasa hivi pale kati pengekuwa na muunganiko mmoja hatari sana, kwa sababu yule Chris Mugalu alikuwa na uwezo wa kukaa na mpira, lakini kipindi kile Mugalu anacheza alikuwa anacheza na mtu kama Kagere. Kagere ni mfungaji, lakini katika ball control si mzuri. Lakini sasa hivi unamtizama Phil. Phil ni mchezaji ambaye ana ball control na kila kitu. Kwa hiyo kungekuwa na combination ile ya Phil na Chris Kopa Mugalu, mimi nasema sasa hizi mbona watu washaingia raundi ya tatu, sio ya pili, ya tatu.
Kope sasa hivi yupo Uarabuni na juzi ilikuwa ni mchezo wake wa kwanza kwenye timu anayoichezea ya wanajeshi, lakini na ameweza kufunga goli moja katika magoli mawili ambayo timu yake walifunga. Alianza kwa kufunga, mwenzake akaja kutupia goli la pili. Ulikuwa unamkubali sana Chris Mugalu. Mpe salamu.
Kama ananisikia mimi namuombea tu kwa Mungu aendeleze kile kipaji chake. Mcheza mpira siku yoyote mimi naweza kusema ni kama mfanyakazi wa serikalini, ukatolewa wizara hii ukaja wizara hii. Kwa hiyo siku yoyote mimi naweza kusema akijaliwa, kama bado yuko mzima na ana nguvu, Simba bado ipo, anahitajika Simba. Simba bado ipo na anahitajika. Siku zote mwenye uwezo wake inabidi umpe tu, hata kama umtaki. Kuna wengine unajua sasa hivi wanakuja kiushabiki, lakini hawaangalii performance ya mtu iko vipi pale uwanjani. Unaweza ukawa unacheza mbele lakini ufungi, lakini ile tu kazi yako unaofanya pale mbele ikawa inaisaidia timu. Kitu kama hicho.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Yes, hii ni BoiPlus TV, tulikuwa na Dua Said, mchezaji wa zamani wa Simba Sport. Tumemsikia akielezea mambo mengi na akitoa yake ya moyoni, akisema akimkubali Clatous Chota Chama, lakini roho ikimuuma kwa kuwa viongozi wameweza kumwacha Chris Kope Mugalu ambaye yeye alikuwa anaona bado ana muda wa kuendelea kusalia katika klabu ya Simba Sport. Mimi ni Diana Songa, nyuma ya kamera ni director Shairoko. Tulikuwa tukipiga story mbili tatu. Hii ni BoiPlus TV na BoiPlus Media. Endelea kufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa ajili ya kupata update mbalimbali za kimichezo.